Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Baada ya ushindi wa Yanga Sports Club dhidi ya Tanzania Prison, ushindi wa bao 1-0 katika kombe la Azam Sports Federation Cup na Yanga kufuzu kuelekea hatua ya robo finali katika kombe hilo, afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga Antonio Nugaz ni haya ambayo ameyazungumzia, lakini pia na kuposti katika akaunti yake Instagram. Ameposti kikosi cha Yanga Sports Club ambacho kimeanza hii leo, ambacho kimewakabili Tanzania Prison na kuibuka na ushindi wa bao 1 ambao limefungwa na Yacouba Songne. Na chini ameweka ujumbe kwa kuandika hivi: hakuna kukata tamaa, kwamba hakuna kukata tamaa. Shukrani sana kwa wanachama na wapenzi na mashabiki na wadau wa soka kwa kujitokeza uwanja wa Nelson Mandela mjini Sumbawanga jiji jioni ya leo. Kongole kwa kikosi cha Yanga Sports Club kwa ushindi wa 1 kutoka kwa Yacouba Songne akipokea pasi safi kutoka kwa fundi Antibiotic Ntibazonkiza. Ati hashtag wape salam, hashtag sisi ni Young African, hashtag daima mbele nyuma mwiko. Ya huo ndio ujumbe wa Antonio Nugaz, afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga, mara baada ya Yanga kupata ushindi wa bao 1, lakini ushindi ambao umewawezesha kuweza kusonga mbele katika kombe hili ambalo lina umuhimu sana, tukiachana na kombe la ligi kuu, kombe la FA la Azam Sports lina umuhimu sana, maana kwa sababu mshindi wa kombe hili anapata nafasi ya moja kwa moja kushiriki kimataifa. Je, unawaambia nini Yanga Sports Club kwa ushindi wa leo dhidi ya Tanzania Prison? Lakini pia unauzungumziaje mchezo wa leo kati ya Yanga na Tanzania Prison? Lakini pia ni kipi ambacho unazungumzia kuhusu huu ujumbe ambao ameuandika Antonio Nugaz, afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga? Share kwenye upande wa comment, comment section. See you next. Bye bye.